Jina naitwa Joseph Msabila, katibu mkuu wa Umoja wa Chama cha Waendesha Pikipiki mkoa wa Mwanza. Kwanza kwa mkoa wa Mwanza, sisi kama waendesha pikipiki tunaishukuru sana sana serikali yetu ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ikiongozwa na kiongozi jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini tunaye mkuu wetu wa mkoa, mtu makini sana, aliwasaidia sana mkoa wa Dar es Salaam wakati yuko kule, na sasa tunayo mikakati ya msingi na madhubuti kuhakikisha mkoa wetu wa Mwanza katika tasnia yetu ya waendesha pikipiki inakaa sawa sawa. Kitu cha kwanza ambacho waendesha pikipiki wa mkoa wa Mwanza tumefaulu ni katika swala zima la kuhakikisha kwamba kila dereva pikipiki anapoingia katika kituo cha kufanyia kazi lazima awe anatambulika kule atokako. Hilo ndio siri ya kwanza ambalo tunalifanya na kulizingatia kwa kiasi kikubwa. Tunahakikisha kwamba huyu mtu anapotoka lazima kwanza aje na barua ya utambulisho kutoka serikali ya mtaa anakoishi, atakuja atapaki pale, lakini pamoja na kwamba atakaa kwenye eneo letu la kazi au kituo chetu kile cha kufanyia kazi, bado tutaendelea kufuatilia mienendo yake. Hapo baini pale tunaenda kwenye kanuni na sheria zetu ndogo ndogo. Kwa hiyo huyu mtu anatakiwa kuwajibishwa. Kwa hiyo tunakwenda kwenye kuwajibishana pale. Tukienda kwenye kuwajibishana, kama ni mtu wa kujirekebisha anaacha. Endapo atashindwa kujirekebisha, basi tunaenda hatua nyingine ya kumuondoa uwanachama. Sisi tunatumia vipuri kama spare parts, tunabadilisha tairi, tunaweka lubricant kama oili, tunaweka kwenye pikipiki zetu, lakini pia kwa sababu kuna uchakavu kutokana na matumizi ya vyombo vyetu kila siku kila siku kunakuwa na uchakavu, tunakwenda service kufanya. Kwa hiyo tunajikuta kwamba sisi wenyewe kama waendesha pikipiki fedha yetu inatoka inaenda kuchangia pato la taifa. Kwa nini? Kwa sababu tunaenda kununua vile vipuri. Lakini pia mwendesha pikipiki ili aweze kupata shilingi 10,000 kwa kubeba abiria, lazima aweke mafuta ya shilingi 4,000 kwa pikipiki ambayo haitumii mafuta kwa kiasi kikubwa. Lipa service levy kula, analipa na nini na nini, kwa hiyo analipa zile tozo mbalimbali za serikali. Kwa hiyo unakuta kwamba kupitia bodaboda serikali inapata mrundikano wa kodi nyingi sana, lakini bado tunalipa ushuru wa maegesho, tunalipa inaitwa TARURA, tunalipa LATRA, tunalipa kama leseni ya kufanyia kazi. Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tunaingiza. Ndio maana ni muhimu sana serikali waone namna pia nzuri ya kutusapoti na kuijenga vizuri ya sekta yetu, ili tunapokuwa katika hali ya uzalishaji tusiwe na bughudha nyingi. Hata sisi viongozi tunafanya kazi kubwa sana. Sisi hatulali usiku, tuko kwenye mapambano kuwahudumia waendesha pikipiki, mchana tuko kwenye mapambano ya kuwahudumia waendesha pikipiki, lakini eneo tunaloonekana tunapwaya ni eneo la mikopo ya pikipiki, kwa sababu vijana walio na pikipiki za kwao, sisi kwa mkoa wa Mwanza tuko almost 100,000 waendesha pikipiki, maelfu ya watu wanaojihusisha na biashara ya uendeshaji wa pikipiki, lakini wanaomiliki pikipiki zao si chini, hawazidi 1,000. Tunapokwenda hospitali, kuna baadhi ya ajali zinapotokea kwa hapa mjini, tumeshajaribu kufanya mawasiliano ya karibu kwamba bodaboda anapopata ajali apokelewe, ahudumiwe hata kama PF3 hana. Wakati sisi kama chama na waendesha pikipiki tukiendelea kuifuatilia ile PF3, lakini apewe huduma kwanza. Na hili tuwaombe madaktari, tuwaombe viongozi wetu kwenye idara ya afya waliweke vizuri. Huyu bodaboda anapopata majeraha ahudumiwe. Wakati mwingine anavuja damu nyingi. Tunaposubiri mpaka PF3 damu inamtoka, anapata maumivu makubwa, na wakati mwingine anaweza akapoteza maisha. Sasa tunao changamoto. Kwa mfano hapa Mwanza, airport ya Mwanza, bodaboda haruhusiwi kuingia, anakomea getini. Tumefanya jitihada kubwa sisi kama chama ili tujaribu kuonana na uongozi wa airport. Angalau inawezekana sio mpaka tuingie kule ndani, lakini basi kuwe kuna pointi fulani ambayo inaleta uafadhali. Saa hizi tunazuiliwa, mtu bodaboda akishafika tu getini anasimamishwa pale, haruhusiwi kwenda kule. Omba pia anayehusika na uwanja, msimamizi mkuu au mtendaji mkuu wa uwanja wa airport Mwanza, ajaribu kuturuhusu bodaboda.